Kuhusu swala la mwanangu Boni hia hia. Yule mimi nitampanga na nitamuelewesha ni jinsi gani anaiumiza akili yako akijiondoa kwenye hizi biashara.
Sasa
Ana neno yule nitaongea naye.
mimi nilikuwa na maana hii kwamba kuhusu swala la dokta mimi nimeshamalizana naye. Yeye madamu kaamua kujitoa kwenye shughuli zangu, hiyo haina shida. Mimi hainipi tabu. Mimi ni kijana wa mjini. Mimi nimemtoa kijijini, nimemleta hapa kuja kufanya kazi. Yaani pale alipo kwanza akili hana. Angekuwa na akili saizi angekuwa na kwake na hata usafiri wa kutembelea angekuwa nao. Lakini yeye anajali pombe tu, kila anapoamka anajali pombe na nini. Kwa hiyo madamu kajitoa, basi achana naye kabisa.
Samahani sana.
Sawa? Hilo swala la msingi. Alafu mimi huwa sipendi kutishiwa tishiwa. Mimi katika maisha yangu huwa sipendi kutishiwa tishiwa. Hii bwana nitakupa kwa ajili ya kwenda kufanya matibabu. Na unapokwenda ni vyema ukawaeleza madokta pia wakufanyie hata x-ray uangalie, kwa sababu hizi mbavu, yes, hizo mbavu kama hivyo ziko hivyo, kwa kuna niaba ya kufanya x-ray ili kujua kwamba labda kuna mushkeli katika mbavu. Sawa? Basi haina shida.
Uliniongezea 10,000 bosi.
Yeah, okay, sawa, sawa, sawa. Basi nafikiri uongeze na hii. Okay.
Asante bosi.
Shukrani.
Asante sana.
Na nyinyi hebu
Action.
Safi bwana, habari ya asubuhi nzima kabisa. Ndio, umeprinti ngapi? Shida yangu nilikuwa nataka unisogezee box 10 hapa kwenye hii store yetu ya Kariakoo, ili vijana wanapokwenda kufanya biashara wakimaliza wazipate kwa ukaribu zaidi, maana huko Mbagala ni mbali sana. Oh, okay. Umeprint tatu? Sawa, basi hizo tatu zisogeze.
Unacheka nini yangu?
Hello.
Unacheka nini yangu?
Amna, ukiwa unatia huruma, pole.